Natumai ujambo na karibu RW7, channel inayokuletea taarifa zote za kisiasa, kiuchumi, jamii, michezo na burudani. Aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Nabi amesema atawaaga rasmi mashabiki wa timu hiyo katika kilele cha Wiki ya Mwananchi. Hata hivyo, alipuuzia mbali shinikizo la kuondoka kwake na baadhi ya wachezaji wa timu hiyo kwenda kwa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Nabi aliyefundisha Yanga kuanzia Aprili 21 mwaka 2021 hadi Juni 14 mwaka 2023 amegoma kuongezewa mkataba na Yanga baada ya makubaliano ya mwaka mmoja kumalizika. Inasemekana anatakiwa na Kaizer Chiefs. Mashabiki wa Yanga wana wasiwasi kuwa huenda akaondoka na baadhi ya wachezaji nyota kwenda kuendeleza moto nchini Afrika Kusini. Kipa Djigui Diarra na Fiston Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaondoka na Nabi kuenda Afrika Kusini kutokana na kiwango bora walichokionyesha katika michuano ya kombe la shirikisho la CAF, ambapo waliongoza timu hiyo kutinga fainali lakini walishindwa na USM Alger ya Algeria. Hata hivyo, alizungumza na chombo kimoja cha habari hivi karibuni, Nabi alieleza kuwa hana nia ya kusambaratisha timu hiyo na kuchukua wachezaji wake bora. Nabi alisema hataki kuwa adui wa Yanga kwa kuondoa nyota hao waliosaidia kutwaa mataji 7 ndani ya miaka 2 na kuondoka kwao itakuwa ni suala lao binafsi. "Hapana, siwachukui wachezaji wa Yanga, hilo haliniingia akilini. Kwanza hata sielewi naenda wapi, hivyo siwezi kuwashawishi wachezaji waondoke," alisema Nabi na kuongeza, "Siwezi kuwa mtu mbaya kwa klabu ninayoipenda na waheshimu sana mashabiki wa Yanga na unajua naondoka, lakini moyo unabaki Yanga, lakini akili yangu inasisitiza niondoke nilipo sasa. Kuwachukua wachezaji wa Yanga kutaumiza watu ambao nimefanya nao kazi vizuri. Siwezi kusema wachezaji hawawezi kuondoka, lakini wakifanya hivyo yawe maamuzi yao binafsi, siyo yangu." Hadi sasa kuna taarifa kuwa wachezaji watatu wakiwemo Joyce Lomalisa, Juma Shaban na Yannick Bangala wameomba kuondoka Yanga, huku Mayele akitajwa akijiandaa kuondoka baada ya kupata dili nono nje ya nchi ikidaiwa kuwa ni Afrika Kusini na Mwarabu. Hata hivyo, uongozi wa Yanga unajitahidi kuhakikisha mambo yanakwenda sawa na si kuvuruga mafanikio yao ya sasa.